Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Yep.
Na Zari bwana ameweza kuandika kuhusiana na watu ambao wanatapeliwa mitandaoni kupitia jina lake, Jina la Zari the Boss Lady, kwamba kuna watu ambao wana act kwamba wao ni Zari the Boss Lady, alafu wanaanza kutapeli watu, na watu wakishatapeliwa wanakuja kuleta lawama zao kwa Zari the Boss Lady, Yeye ndo mhusika.
Jina la Zari the Boss. Okay. Yeah. Kweli. Kwamba yeye ndo mhusika.
Sasa kama kwa sababu
Kwa sababu alikuwa jina lilotumika ni Zari, kwa mtu anaamini ni yeye.
Sasa kuna mtu hapa ambaye kaweza kuja kumlalamikia na ameamua kuweka wazi kwamba jamani, mimi nitazidi tu kuwaonya wale wote ambao akili zenu ni finye, mnaenda mnatapeliwa huko alafu mnakuja kuanza kunilalamikia Mimi.
Okay. mimi.
Anasema sitowajibika kwa lolote lile, kwa sababu kwamba kutokana na kwamba sitowajibika kwa lolote lile kuhusiana na vitu ambavyo mimi sikuvifanya.
Kuvifanya.
Anasema mimi nitaendelea kuwaonya mara kwa mara, so kitu chochote ambacho kitatokea basi hicho kitakuwa ni kwa ajili yako mwenyewe umejitakia.
Okay.
Anasema kwamba ukiangalia mtu kama huyu finally ameweza kufika mpaka kwenye peji yangu halisi na kupata email yangu halisi. Anasema swali ni kwamba kwa nini hakutumia njia hiyo hiyo kuweza kuni contact mwanzo, kuniuliza kwamba huyu mtu ambaye nachati naye huku ni wewe?
Kumuuliza kweli ni wewe? Ameomba hiki na hiki.
Ameniomba hii pesa hii na hii na hii na hii, ni kweli? Unaona, mpaka leo hii unakuja kuanza kunilalamikia, why now? Anasema akamwambia kwamba go back, nenda kule ambako Ulitapeliwa.
Utapeliwa. Sawa.
Akaja akaandika mbili kwamba mimi nitazidi kuwa expose, nitazidi kuanika mara kwa mara kwa sababu vitu kama hivi vinatokeaga sana, alafu watu wanakuja kuanza kulalamikia watu wengine, au sio?
Wengine ambao wahusika.
Sasa Mange Kimambi hapa, kuna shabiki hapa ameweza kumuhusisha Mange Kimambi kwa sababu tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni bwana Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti taarifa kwamba Zari the Boss Lady bwana ni scammer. Yaani Zari the Boss Lady ni tapeli.
Sawa.
Kwamba kwenye chuo chake kile bwana mwaka 2020 kuna wamama ambao waishagawahi kuandamana pale.
Sawa.
Wanataka pesa zao ziweze kurudishwa.
Zirudishwe. Sawa.
Kwa sababu Zari the Boss Lady aliweza kutoza wanafunzi pesa kwamba chuo kiko fresh, kumbe kina matatizo.
Okay.
Unaona, kwa hiyo Mange Kimambi akawa ameandika ujumbe wake mrefu kweli kweli.
Sawa sawa.
Sasa kuna huyu hapa shabiki anaitwa Lilian amekuja na kumwambia kwamba sasa hivi maskama wa bwana wako kila sehemu. Scammer are everywhere, wa kwamba maskama bwana wapo kila sehemu, matapeli Manake wapo kila kona.
kila kona. Sawa.
Anasema kwamba I agree with you my boss lady, kwamba bwana mimi nakubaliana na wewe kabisa boss lady. Anasema lakini Mange Kimambi bwana hivi juzi juzi aliweza kuchafua jina lako kwamba wewe bwana ni tapeli kupitia chuo chako, unaona unawatapeli watu. So unaweza ukaenda kumhakiki kwamba so unaweza ukampeleka polisi au mahakamani ili akaweze kukuhakikishia hilo.
Yeah. Kwa maana akamfungulia kesi sasa.
Unaona? Amfungulie kesi.
Akamshtaki kwamba mimi ananisingizia kwamba mimi ni tapeli.
Ananichafua. Sasa Zari the Boss Lady hapa bwana akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba unajua bwana, unajua Mange Kimambi ni mtu ambaye anaishi kwenye store ya chakula.
Okay.
Ameshapitia vingi vya mateso.
Kwa maana hawezi.
Kwa hayo ni mateso tosha kabisa.
Tosha.
Haina haja hata ya kumpeleka polisi. Najua Zari the Boss Lady naamini Mange Kimambi ni mtu ambaye ana ugumu wa maisha sana.
Ana maisha magumu sana.
Lakini nikaona juzi bwana kameweza kuingia kwenye gari yake Benz.
Bonge la ndinga nyeusi hivi nini.
Mercedes Benz nini?
Afu akaondoka zake.
Akaondoka zake. Mzungu anakafungulia mlango. Bodyguard mzungu.
Akaingia. Hapo ndo ujiulize sasa, lakini
unafunguliwa mlango na mzungu.
Lakini Zari nakwambia kwamba maisha yameshampiga, haina haja kwenda kupeleka mahakamani.
Kale.
Ise.
Unajua mtu akikwambia mahali manake yani wewe una shida.
Yani manake ni yani wanakuonea huruma, huyu si ni wakufa tu huyu. Huyu sasa huyu kweli maisha yao tukamshtaki. Wewe kijana, mbona ulifanya hilo tukio? Tukakasa tukakufunge wewe uko hivi. Kwa maana ni sawa na Zari kwa Mange Kimambi akwambia maisha yashampiga, haina haja, analala kwenye store ya chakula. Analala kwenye magala. Kwa maana yake hana nyumba, hana sehemu ya pa kuishi, kwa haina haja kwenda kumfungulia kesi, kumpeleka mahakamani.
Sema Kitu kimoja ambacho mimi waga nakipenda kwenye ugomvi wa Mange Kimambi na Zari ni watu ambao waga vitu hawachukulii serious.
Yep.
Au ni kwa sababu hawachukulii serious kwa sababu kila mmoja distance ile eti kwamba mi nitakafanyaje haka,
Distance sometimes. Kwamba waanze kupeleka barua si Marekani kule, si sawa, inawezekana unatafuta mtu mmoja afu unapoteza muda, sometimes unatumia pesa, haina haja, unaamua tu basi potelea.
unafuatiliaga tu mtu mmoja.
Yaani like kama angekuwa karibu, hata angekuwa wote kwenye nchi moja, labda ni South Africa wote. Hapo kwamba yuko sehemu fulani anaishi sehemu, sasa hata Marekani haujui anaishi sehemu gani. Labda utafute details zake kiundani zaidi kwamba ujue anaishi sehemu fulani, basi natuma watu mahakama kule nikamshtakia kule kule Marekani au aje huko South Africa. Kwa inakuwa ni issue ngumu sana. Kwa maana yake unaamua tu kupotezea. Ndio maana hata huyu hapa Zari ameona kwamba sio kesi sana. Sasa nifungulie kesi Mange Kimambi ili weje.
Hapa naona bwana comment nyingi nyingi kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba tusioelewa kama mimi naomba tujuane hapa jamani. Wale watu wa magari ya njano wengine tulienda kwa miguu.
Wale ambao hatuelewi kama wale ambao hatuelewi.
So Zari kaandika kwa Kiingereza kidogo kinawachanganya watu bwana.
Yeah. Asili, walio wengi.
Mwingine anasema kwamba rudi shule ukafunzwa Kiingereza pumbavu. Kwa sababu kwamba umri ushanitupa mkono brother. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje, kwamba unajiaibisha huku Insta eti utafasiliwe kile ambacho kimesemwa na kimombo. Anasema upuuzi na ushenzi wa kibongo utawaua mbwege nyie.
Kwani akiaibika kwani kuna shilingi ngapi? Yeye kashasema.
Kwa hiyo mimi sijui Kiswahili, mimi sijui kimombo.
Yeye hajui. Yeye hajui, kwa hiyo kashasema hajui.
Ni doa la nini kwani?
Kiswahili anajua fresh lakini Kiingereza sijui.
Hajui.
Na Kiswahili ni lugha ya kimataifa. Kwa hiyo anajua Kiswahili tu. Kwa hiyo usimpangie bana.
Mwingine akaja akasema kwamba ndio mtukane mtu kisa ameongea ajui Kiingereza. Kwa sababu kwamba mbona tujuane, Zari tafasiri faster bwana tafadhali. Mwingine sasa kwamba maneno mengi hivyo nawezaje kusoma mimi jamani? Kwa sababu kwamba kwani kosa lake ni nini? Anasema kama wewe hutaki kumtafasiria su unapita tu kimya kimya jamani mpaka uanze kumtukana mtu. Kweli amekosea bwana eti.
Amekosea. Kwa sababu amekosea kumtukana kwa sababu eti hajui, yani kama mbona kawaida tu.
Kumtukana mtu kisa eti hajui Kiingereza.
Alafu Zari pia unajua wanaotapeliwa pia na wabongo wapo, mashabiki zake. Kwa hiyo kusema vile manake huenda angeweka kwa Kiswahili zaidi wangeelewa. Hata mimi pia nishaga kutishiwa amani, kaambiwa kwamba si toa hela, kama utoa hela sisi timu zetu tunakufuta.
Wangeelewa wengine, hata mimi nitani.
Kwa hiyo manake hiyo issue lazima kidogo angeweka sawa na wengine ambao Kiingereza ni changamoto wakaelewa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.